Bado anaendelea kuongea nasi kwa habari ya kuimarika sana katika maombi. Wengine wameshaanza, lakini bado yule na yule. Wewe sio kati ya wale ambao bado. Wewe unaendelea vizuri, ila tu kaza mkanda kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale tuliokuwepo Ijumaa usiku, it was amazing. Hallelujah. Something is happening in the house. Na wewe nakushauri, ninakuombea kwamba panga kuja angalau Ijumaa ijayo, ile hiyo baraka ambayo ni kwa ajili yetu sote. Bwana atakutana nawe. Hallelujah. Saa 3 tunamaliza, unaanza safari ya kwenda nyumbani. Hallelujah. But 3 hours in the house, very powerful. Okay, tunaendelea na msisitizo wa maombi ambayo ni nguzo ya maisha ya Mkristo na ni nguzo ya kanisa ambalo linauona uwezo wa Bwana, linaelekea katika uamsho, linaelekea katika kukua, linaelekea katika njaa ya kuwa na Mungu. Hallelujah. The hunger is growing. The hunger is growing. I don't know about you. Iko njaa inaongezeka ya kuwa karibu na Mungu, ya kumkimbilia Bwana. The hunger is growing and somebody is hungry in the house. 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 Hallelujah. Heri wenye njaa. Si ni andiko jamani? Heri wenye njaa. Sasa wewe unayeshiba shiba, then unasema heri wenye njaa. Heri wenye. Sasa ukiwa na njaa usianze kulalamika. Na neno linasema heri wenye njaa. Kwa hiyo leo tutaongea kidogo kwa habari ya umuhimu wa maombi katika engo nyingine. Maombi ni ya muhimu, na maombi ni silaha au ni nguzo ya kushusha baraka za Mungu alizoziachilia. Wakati wote Bwana ameachilia baraka zake kwa ajili ya watu wake. The moment you desire, the moment you cry, God, God, I desire. Bwana ameachilia, lakini kuna wazuiao, kuna vikwazo. Maombi yanashusha hiyo baraka katikati ya vikwazo, katikati ya msitu, katikati ya mabeli ya asili ambayo yamekaa, yamewekwa na shetani ili baraka ile isikufikie. Sasa maombi yanaondoa vile vikwazo. Baraka yako ina slide, inateremka faster. Sasa kuna nyenzo mbalimbali za kuteremsha baraka yako, yaani katika maombi. Ha? Pale kwenye notebook tuna neno letu ambalo tunasema kwamba you need the power to pray a prayer of power. You need the power to pray the prayer of power. Unahitaji nguvu kuomba maombi yenye. Kuna nguvu ya kuomba ambayo unatakiwa umlilie Bwana, nipe nguvu ya kuomba. Ukitaka kuomba tu hivi kausingizi, shetani hataki uombe. Sasa lazima umwambie Bwana, nipe nguvu ya kuomba. Nikiamua kusema naomba kieleweke. Sio naanza kutangatanga. Ulaya sijafika, lakini najikuta natembea Ulaya. Au natembelea kijijini ulikotoka, ulienda kumsalimu bibi, sasa kila wakati unapelekwa kutembelea huko. Wakati wa kuomba uweze kutulia, uweze kuwa na concentration. Kwa hiyo kunahitajika nguvu ya kuomba maombi yenye nguvu. Hiyo nguvu unamlilia Bwana, Bwana nipe nguvu ya kuomba. I want to pray. I need the power to pray so that I pray the prayer of power. Kwa sababu ni maombi yenye nguvu ndio yanayoleta mabadiliko. Yako maina mengi ya maombi. Sasa lakini maombi yanayoleta mabadiliko ni maombi yenye nguvu. Kwa hiyo ili mtu Aombe maombi yenye nguvu, lazima uwe serious. Mungu anatafuta watu walio serious, afanye nao kazi, ashirikiane nao, afanye kitu ambacho amekiweka ndani yao. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu, lakini anasubiri ufike mahali ambapo lili, yani hakika uko serious, umemaanisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi mtoto wa Mungu, ni mwanafunzi wa Yesu na nitatembea na Yesu serious, na sionei aibu kusema mimi ni wa Yesu. Na rafiki zangu na watu wanaonizunguka wajue kwamba yule mzee ni wa Yesu, yule mama ni wa Yesu, yule kijana ni wa Yesu, yule binti, yule wewe ongea habari za Yesu, Yesu ndio mtaelewana, vinginevyo kaa pembeni. Yaani lazima pawe na element zinazoonyesha kwamba uko serious. Mungu anafanya kazi na wale ambao wako serious. Ni kanuni yake. Neno la Mungu linasema kwamba anazunguka, jicho la Bwana linazunguka. Ezekiel 22 mstari wa 22 mstari wa 30 anasema kwamba nikatafuta mtu atakayesimama nafasi iliyobomoka. Yaani anatafuta mtu. Ha? Maana huyo mtu anamtafuta ni mtu ambaye yuko serious, ambaye anaona uharibifu umeingia katika kazi, katika kanisa, uharibifu umeingia katika mji, uharibifu umeingia katika nchi, uharibifu umeingia katika familia. Sasa anasema Bwana, sikubali juu ya uharibifu huu, lazima mabadiliko yatokee. Huyo mtu ndio Mungu anamtafuta, ambaye anamwambia Bwana, no way, hapa mimi sikubali. Hicho ndicho kilichotokea Daudi alipoenda kwenye uwanja wa vita, akakuta Goliati amewatukana asubuhi na jioni kwa siku 40. Alafu watu wote wamelala, wananyea tu, wanapiga vifua, Mungu wetu, uko wapi, uko wapi? Lakini alipofika Daudi akasema, akakataa, haiwezekani. Huyu jamaa analitukana jeshi la Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Akachomoka kwa ajili ya kudai kibali cha kwenda kumshughulikia yule jamaa. Ha? Wakati wote wamefyata mikia, yeye Daudi akatafuta, mnaweza kunipa kibali jamani nimshughulikie huyu jamaa? Yaani hii aibu hii, sikubaliani nayo hii aibu. Jeshi la Mungu litukanwe namna hii, Mungu wangu atukanwe namna hii, no way. Daudi alionyesha I'm serious, yuko serious na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu ambao wako serious. Unapokuwa serious, unalia mbele za Bwana kwa ajili ya mabadiliko kutokea. Hapo ndipo mnasogea mahali ambapo Bwana anatafuta mtu. Lazima Bwana atashuka asimame na wewe ili mambo baraka alizokusudia aweze kuzishusha. Anakusubiri, ananisubiri nikae mahali ambapo nitaonyesha kweli nimemaanisha, niko serious. Alimgoja Yakobo. Yakobo alipokuwa anatoka kwa mjomba wake Laban, amekuja na mali nyingi, amekuja na watoto, alienda akiwa empty, hana kitu, lakini wakati anarudi ana mali nyingi, ana mifugo, ana watoto. Sasa lakini akafika mahali, hey, sasa karibu naingia nyumbani kwetu. Lakini kule nyumbani nilimtoroka brother. Na alikuwa amekasirika sana. Na mama akasema, mama, mwanangu, hebu ondoka haraka nisije nikapoteza wote. Kimbia haraka, nenda kwa ndugu zangu kule. Sasa ndio narudi. Na kule Bwana nimeambia ondoka, rudi nyumbani. Bwana ameambia ondoka, rudi nyumbani. Na nimefika nakaribia kuingia nyumbani, nimetuma watu, nimetuma na vizawadi vyangu kujaribu kumpakapaka karushwa kidogo kaka yangu. Ndio naambiwa kwamba kaka yako anakuja kukulaki, ana askari 400 wa vita. Kuna usalama hapo? Moyo hapo utakaa sawa? Akachanganyikiwa. Alifikiri miaka imeenda, mambo yamepita, kaka yangu bado anakuja kunipokea na askari 400.
Ngoja nipeleke hizi zawadi. Akatanguliza mazawadi na nini na nini. Baadaye akaona kwamba yote hivi havitoshi, bado hofu imemjaa. Akamwambia watu wote tangulieni. Akabaki mwenyewe kwenye kijito. Akamlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoonyesha yuko serious, ndio Bwana akamtokea. Na Bwana alipomtokea, Yakobo akamkamata Bwana akasema, Bwana, mimi leo na wewe nitalia na wewe, ukiamua kuniua uniue, ukiniamua kunisamee unisamee, ukiniamua, lakini mimi sikuachii, kwa sababu nikikuachia I don't have my tomorrow. You have my answers. Wewe ndio na majibu yangu. Ilikuwa saa 4 usiku, ikafika saa 5 bado anamlingana Bwana, amemshikilia Bwana. Saa 6 usiku amemshikilia, saa 7, saa 8, saa 9 kuna karibia kupambazuka. Malaika wa Bwana akamwambia, we niache sasa niende, kuna pambazuka. Sikuachii mpaka umenibariki. Bwana akaona hii, this guy is serious. Yuko serious hiyo. When you are serious, God must respond. Lazima ajibu. Mwambie wewe, kwanza jina lako nani? Yakobo. Haya, utaitwa Yakobo. Utaitwa Israeli. Hicho ndiyo kwa nangoja. Nataka unibariki. Bwana akishakubariki unasonga mbele, hata maadui zako huogopi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika silaha za maombi kuna kufunga, kuna kuomba kwa muda mrefu, kuomba bila kukoma. Lakini leo nataka tuangalie silaha nyingine. Wale mliopata A Kiswahili, vo ni nini Kiswahili? Nadhiri, sacrifice, dhabihu. Asante sana. Nadhiri na dhabihu. Sasa kama maneno hayo hayakuingii sawa sawa, vow and sacrifice, elementi ambazo zinatumika katika maombi, katika kumlingana Bwana. Na tuende katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Bwana Yesu, bariki maneno yako kwa Roho wako Mtakatifu katika jina lako, amen. Nikusanyieni wacha Mungu, yani watu walio waaminifu. Wako wacha Mungu, wako walio waaminifu. Lakini kuna sifa nyingine imewekwa pale, waliofanya agano nami. Walio waaminifu tuko wengi, lakini wale waliofanya agano nami ni wachache. Wamefanya agano nami sio la maneno matupu, agano nami kwa dhabihu. Hiyo ni another level ya wacha Mungu, the faithful one. They've made a covenant with God in sacrifice. Hao Bwana anataka, ana neno nao. Hao waliofika hicho kiwango ni viwango vingine. Wamefika kiwango ambacho wanamgusa Mungu kumwambia Mungu, I'm serious. Hapa lazima ushuke. Hapa lazima useme. Hapa lazima useme nini kifanyike nitoke hapa. Sura hiyo hiyo mstari wa 14 na 15.
Neno la Mungu linasema, mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mstari wa 15.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Offer to God a sacrifice of thanksgiving. Dhabihu ya shukrani. Hebu niweke ule wa 14 hapo. Mtimizieni aliye juu nadhiri, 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 nadhiri. Wangapi mna nadhiri hamjazitimiza? Hello? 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 Mtimizieni aliye juu nini? You made a covenant somewhere. You will do something for God. Ulitoa nadhiri, nitatoa hela fulani kwa ajili ya umisheni, hela kwa ajili ya ujenzi. Hiyo ni nadhiri. Mtimizieni aliye juu, not pastor. Mtimizieni aliye juu nadhiri zenu, nadhiri yako. Unapoweka nadhiri is a serious, ambayo inaonyesha yani ni kitu ambacho uko umefungwa kwa ajili ya kumtimizia aliye juu. Alafu okay, ngoja nirudi nyuma kidogo, alafu nitarudi tena hapo. Mtu anapoomba akiwa serious, anaomba huko ana simu mkononi, eh? Anaangalia message, eh? Sharabashike rabasike ndarabaka rambosakarabako oyaya rabasike ndarabako hallelujah rambe seke rabababababababo urabashakarabashukuri rabaka titi titi rabashike rabashukuri. Do you expect an answer from God? You're not serious. Ulishaenda kwenye kikao cha bodi au the grace happened that you are called to the prime minister also to the president. Nataka kuongea na wewe na wengine, na wewe uko pale. Unasahau kuzima simu? Ha? Kama umesahau ikinani, unatafuta jinsi ya kujipiga haraka isione yani Mungu wangu. Unakosea button ya kuzima, unaweka ya kuongeza sauti. Eh? Mfadhaiko huo. Kwa sababu uko mbele ya wakubwa. You are scared. Sasa kuna kitu ambacho kimekusonga. You are serious with God. Unapoamua kusikiliza, okay, suppose when you are talking, unapokuwa unaongea na mtu halafu message ikaingia au simu ikaja kwamba you are telling this person there is somebody more important I need to talk to than you. Mr. God, kuna mtu wa muhimu nahitaji kumsikiliza, nitakurudia. Sawa, wewe nenda tu. But you are telling me that you are not serious with a cry that you are crying. Utakapokuwa serious nitakurudia. Mungu atakuacha hapo hapo. Pale Yakobo alipokuwa pale kwenye mkesha ule, alikuwa hataki, yani alikuwa yeye na Bwana full time, Bennett, Bennett. Mpaka pale neno la Mungu lililotumika pale linasema wrestled with God. Mnaelewa maana wrestling? Ile michezo ya wrestling. Ha, mieleka. Yaani manake ni kwamba unamng'ang'ania mtu kiasi cha kwamba hapumui. God, maana mpaka Bwana akamwambia, Bwana, niachie. Yakobo alikuwa amemweka sawa sawa. Alikuwa amemweka sawa sawa. Yaani kwa hiyo kumbe inaweza tukamweka Mungu kwenye kona vizuri kiasi ya kwamba hatoki ila atakubariki.
Hello? Unaweza ukakaa na unaweza ukamweka Mungu mahali kiasi cha kwamba Bwana haondoki pale ila afanye kitu kwa ajili yako. So what kind of means ni utatumia mbinu gani? Hizo ndizo sasa ndizo hizo ambazo tunazihitaji kuzitumia. Mtoleeni Mungu dhabihu na kushukuru, mtimize aliye juu nadhiri zenu. Kuna watu hapa wana nadhiri hawajazitimiza. Some of them nilikuwa naangalia mpaka nikasika, jamani, huyu aliahidi 10,000, 20. Mbona namjua huyu 20,000 mwaka mzima haijalipa. Oh my God. That's like race. Alafu mtu mchungaji, niombee, niombee. Nadhiri yako hutaki kuitoa 20,000. Si uje tu basi useme mchungaji nisaidie kulipa hii nadhiri, mimi nitakulipia. Wale ambao zimewashinda nadhiri, hebu tuje tuongee tafadhali. Mwingine 5,000. Wow. Hizo zote zinatuondolea ukaribu na Mungu. Kwa sababu kama tunacheza cheza na Mungu. Kwani nilipokuwa naandika 20,000 Mungu nitakutolea? Si uliamua mwenyewe. Umeshasoma ile kwa nani Matendo sura ya 5 wakati Petro anaongea na Anania. Ha? Petro alimuuliza Anania, je, hizi hela mlizoleta ndizo zote za kiwanja mlichouza? Jibu lilikuwa ndio au hapana. Yeye akasema ndio, wakati ni uongo. Then Roho Mtakatifu akaja kwa Petro akamwambia, wanakudanganya hawa. Kwani wakati unaahidi hukuwa na uhuru wa kutokuahidi au kuahidi? Mungu akamwambia Petro, kwani kilipokuwa kijauzwa hakikuwa kwenye mikono yenu? Si muamuzi wenu mliamua kuuza? Na mlipouza si mlifanya uamuzi wenyewe mnapeleka nini? Yaani pale ilikuwa anasema hapana, sio chote, sisi tumeamua kuleta nusu. Ilikuwa hamna kesi pale. Kwa hiyo tunapoweka nadhiri ni kwamba tuiambie nafsi yetu, nisaidie niwe mwaminifu, nikumbuke nadhiri yangu, niondoe. Mtimizie aliye juu nadhiri yako. Bwana asifiwe. Mtimizie aliye juu nadhiri yako. Mwambie jirani, timize nadhiri yako kwa Bwana. Jamani, hiyo nayo ni Injili. Hilo nalo ni neno la Bwana. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni kitu ambacho unaamua kutoa kwa Mungu. Yaani wewe ndio unatamka, Mungu 1 2 3, Mungu nitakupa hiki kitu. Au Mungu ukinifanyia 1 2 3 nitakupa hii, nitafanya 1 2 3. Kwa nadhiri iko kwenye uwezo wetu. Ili unapoitoa huna mamlaka tena. Ni unatakiwa uilipe tu. Bwana asifiwe. Pay your vow. Mfano wa nadhiri, Samueli wa kwanza 1 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
Hii ni nadhiri na Hana alitoa mbele za Bwana. Bwana, ukinibariki tumbo langu nikapata mtoto wa kiume, Mimi mtoto huyu nitamtoa kwako, na mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana, na mtoto huyu atakuwa wa kwako, sitakuwa na haki yoyote juu yake. Alitoa nadhiri. Na pale walipokuwa natoka, na pale baada ya tu kuongea na Eli, baada ya Eli kumsemea maneno magumu Hana, Eli alimwona Hana anaongeaongea maneno hayasikiki, somebody wailing, mtu analia mbele za Bwana, hata maneno hayatamkiki sawa sawa. Kuhani kwa jinsi ambavyo alikuwa amepoa kiroho kiasi kwamba akafikiri huyu mwanamke amelewa. Wewe mwanamke utalewa nini asubuhi asubuhi? Asubuhi hii unalewa? Hana akajibu, usimzalie mtumishi wako kuwa ni mama wa hofyo hofyo. Mtumishi wako nimeumimina moyo wangu kwa Bwana kwa kilio, nina kilio, I have my cry before God. Mtumishi wa Eli akajirudi akasema, basi Bwana nakutendee kama ulivyoomba kwa Bwana. Haleluya. Hapo hapo maombi yakakatika. Hana akamaliza maombi kwa sababu ndio neno nilikuwa nalisubiri litoke kwa mtumishi wake. Haleluya. Akaondoka na the next year akabarikiwa na mtoto, na baada ya kuwa amemaliza kipindi cha kumnyonyesha akamleta na nguo zake na vitu vyake akamwacha nyumbani mwa Bwana. Woo! Haleluya. Akatimiza nadhiri yake. Akamaliza nadhiri yake. Bwana, ulinipa mtoto wa kiume, haya mtoto huyu huyu hapa. Akamleta na nguo zake. Na kila mwaka anapoenda kuhiji alikuwa akienda na nguo zake nyingine. She continued to take care of the boy mpaka alipokuja kuwa mtu mzima. Na Bwana hakuliacha tumbo lake empty tena. She has more, more sons and daughters. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hao, kwa sababu si wanadhiri wa Bwana, wala hatupewi maendeleo yao. Lakini huyu the greatest prophet, high priest and king, alifanya ofisi zote tatu. Samueli alifanya kama mfalme, alifanya kama nabii, alifanya kama kuhani. Hakuna wengine waliofanya nafasi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni machozi ya yule mama. Machozi ya yule mama, aliweka nadhiri nzito. Nadhiri nzito inaleta mambo makubwa. Haleluya. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni kile unachotoa, unachoamua kutoa ukiwa katika maombi. Mungu, ninakutolea katika maombi yangu ya kitu fulani. Natoa hiki nikiamini Bwana uipokee dhabihu yangu nami unitokee katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu inayokuja katika maombi kwa ajili ya kuongeza speed ya kushusha baraka. Maombi ya kawaida ameombea, lakini sasa Bwana nakuja na gia nyingine, naleta, nimekuwa nikiomba lakini naleta na hii dhabihu, ukaitakabali na ukashuke, utembelee ofisi yangu, utembelee shida yangu. Come down and visit me as I give this sacrifice to you, Lord. Unasema naitoa hii dhabihu kwako Bwana, wakati naomba kwa ajili ya mtoto, wakati naomba kwa ajili ya promotion yangu, wakati naomba kwa ajili ya masomo yangu. You are praying, unamwomba Mungu kwa ajili ya kitu fulani, unamletea na dhabihu. Hiyo ni gia, unapandisha, yani kama gari limenasa, unaweka four wheel, unaweka ile gia ya juu kabisa ambayo unajua nimefanya hii na hii na hii bado, lakini sasa hii lazima hapa gari itoke. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie huo mfano mara moja. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema, ndipo Samuel akatwaa mwana kondoo mchanga Akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitika. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Hebu rudia ile sentensi ya kwanza mstari wa 10.
Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Hata alipokuwa akitoa sadaka ya kuteketezwa. Alipokuwa akitoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo unapotoa sadaka kuteketezwa mbele za Bwana, kuna attention inakuja kwa Bwana. Adui anayetaka kukuvuruga anapoingia, Bwana anashuka ghafla. Hapa tunaona kwamba wakati yeye anatoa sadaka kuteketezwa, Wafilisti wakafanyaje? Wakakaribia ili kupigana na Israeli. Samueli anaendelea kutoa dhabihu kule. Bwana akaitakabari ile dhabihu na akashuka ghafla kushughulika na maadui zake. Haleluya. Kwa hiyo dhabihu ni dhabihu inapotolewa kwa moyo inamshusha Mungu ghafla kushughulika na changamoto yako, kushughulika na adui zako, kushughulika na kukutana na hitaji lako, kukutana na kilio chako. Samueli kwa sababu ya dhabihu yake Israeli ikapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa moja kule Nigeria liko pale Abuja la mchungaji Paul. Walikuwa hawana kiwanja, walikuwa wanatafuta kiwanja kwa muda fulani mrefu. Sasa katikati ya kutafuta kiwanja, kukawa kuna kanisa fulani la ministry ambalo halihusiani na wao. Limejenga jengo lao kubwa, lakini hawana uwezo wa kuwezeka. Wamekwama, pamekaa dry, miaka imepita. Sasa Bwana alipomwonyesha pale akasema, "Hey, jamani, sisi tunatafuta kiwanja na hela za kununua tunazo. Hawa wanacho kiwanja na wamejenga, lakini wameishiwa nguvu ya kuwezeka. Why don't we help them?" Wakafinance ile roof. Good man. Ikaezekwa kanisa likakamilika. Wale watu wakaendelea na kumshangilia Bwana. Bwana amewaonekania. Haleluya. Wale wasio na kiwanja wametoa nini? Wametoa pesa, wametoa paa. Baada ya kutoa ile support, milango ya kupata wao kiwanja ikafunguka na finances to do the construction. Lile jengo kubwa limejengwa kwa muda usio less than 4 years, structure kubwa imeisha ya million of dollars. Dhabihu walitoa. Bwana asifiwe sana. Usicheze na nguvu ya dhabihu, especially unapotembea katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Unapotembea katika Roho Mtakatifu, you see the need. Papo papo hapo hapo, act hapo hapo. Sio Bwana, mbona nyingi? Kwenye Kiswahili tunasema dhabihu, lakini kwa Kiingereza natumia neno zuri, sacrifice. Sacrifice maana yake nini? Ni kitu kinachokuuma. Sio makapi. Wangapi wana makapi kwenye wallet zao? Jamani, kila mmoja una makapi. 500, coin zile si unazo? 1000 moja. Ha? The leftovers.
Mchungaji mmoja pale New York aliwaambia washirika wake, mnapoenda shopping, zile salafu salafu zinazobaki zile ambazo huwa mnazitupa pale kwenye pale jikoni pale, ninawapa box, mwe mnaweka kwenye hiki kibox kidogo hivi, kibox kimetengenezwa vizuri, mnatumbukiza humo. Kikijaa kiboksi lete kanisani, tutapeleka hizi, hii itakuwa misaada, itasaidia kwenda kulisha watoto kwenye nchi maskini huko Afrika huko. Watu waliona it's so easy, leftovers. Yani hata haiumi kutoa leftover haiumi, eh? Yeah. Sadaka ya leftover huwa haiumi. Hii si Mungu inamtosha hii. Sasa inapokuwa sacrifice hii ambayo kwa Kiswahili tumesema dhabihu, sio mathalia yale, sio yale mabakibaki yale. Siku moja nilienda Jumatatu wakati na hesabu hayo masalia yale. Unajua wenzetu hela kubwa, kwa hiyo kuna senti 1, kuna senti 2, senti 5, senti 20, senti 50, dola vingi. Ilikuwa lundo hivi, visenti senti hivyo. Watu wameleta kuhesabu mpaka nimenunua mashine za kuhesabu. Wamehesabu kutoka asubuhi mpaka kwenye saa 9, dola 9,000. Hapo naona hela nyingi. Hapo zinaonekana hela nyingi. Sasa dhabihu ni ile inayouma, sio yale masalia. Ndio maana inafanya kitu fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama unaitikia kwa unyonge bado tunaendelea. Mfano mwingine, Robert alipokuwa na miaka 75 aligundulika na ugonjwa hatari ambao alitegemea kufa mwaka ule. Akamwambia mke wake, hebu angalia hela zilizoko kwenye akaunti yetu. Pakua pakua hela iliyosalia huko, peleka kwenye kazi ya Bwana. Mimi siko tayari kufa na mahela yamekaa huko ndani. Akaoffload hela kwenda kwenye kazi ya Bwana. Bwana akamuongezea miaka 14 more years. Alikuja kufa na 91. Hallelujah. Nguvu ya dhabihu, the power of sacrifice.